Vai, kuna mwanafunzi wako wewe.
Hiyo ichape mpaka ichanganyikiwe. Yaani wewe ndo unapenda vitu vya hivyo? Yes, ya unyama. Unapenda vitu vya kuichapa mpaka ichanganyikiwe.
Tap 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 tap.
Eh.
Mimi ndo sound man wa hii movie jamani.
Anayekuangalia, anakuona, anapenda kazi yako unayoifanya.
Ndio.
Mwingine
Oya oya, tupo hapa.
Tap tap screen karibuni.
Yes.
Njile mwenyewe kwa heshima.
Bwana, tunasababisha. Niko na mwenyewe Masere aka Ahmada amelewa.
Ah, ndio.
Ah, yeye manyanya.
Ah, yeye ndio Black Magic hiyo.
Black Magic babu. Unaona lens kwanza ya kufa na mtu.
Ah, hatari baba.
Ushakuona wapi lens kama hiyo?
Waelekeze. Ah, hatari sana. Waelekeze, waelekeze.
Ndio tunaanza nayo mpya hiyo. Imefunguliwa kwenye box hiyo. Ndio tunaanza ngoma na Masere mpya. New.
Okay, cha msingi na cha sekondari wametangulia stendi wakati nauli tunazo sisi.
Okay, Masere.
Yeah man. Na kikubwa zaidi angalia kitu kinachokuja kutokea. Niko na mwanangu hapa kwenye kazi, huyu ni mwanangu. Kwa hiyo Watanzania kinachopenda sisi kuwaambia ni kitu kimoja tu, jaribu sana kufuatilia kazi zetu.
Niko na baba yangu.
Tuipende kazi yetu ya nyumbani. Hii ni behind the scene.
Sanaa ni kazi kama kazi zingine.
Waelekeze. Mtoto wako akiwa na kipaji mpe ruksa. Kuna huyu hapa, muona mwanafunzi?
Hello.
Safi sana. Au sio eh? Eh, kwa heshima. Kwa heshima. Masere cha pombe pasula biashara mdomo ofisi.
Tukija kuwa na hela mnasema mafrimason. Mnaona tunavyoteseka, hatulali.
Yeah. Eh, tunawacha
Wanafunzi weekdays wanasoma, weekend wanashuti. Mkuja kusema baadaye, oh, yule binti ana hela, anajiuza Freemason, tunateseka.
na cha msingi na cha sekondari waambie kwamba kumchekesha mtu ambaye hajala juu mke wake atavaa nini ni kazi.
Ah, ni kazi sana, ni kazi sana.
Cha msingi
Unamchekesha mtu anayedaiwa kodi. Mwenye nyumba anakaa hapo, akitoka hivi anakutana naye.
na
Eh, Mungu.
afu waambie kitu kimoja tu, bosi wetu sisi ni mtazamaji.
Eh, bosi wetu sisi ni mzazi, nyie ndio mabosi zetu.
Basi naomba mtufuatilie, lakini tutawaambia hii kazi inaenda kutupwa sehemu gani ili muweze kuifuatilia vizuri.
Mnavyo karibuni sana.
Asanteni sana kwa heshima.
Hapa.